Nilikuwa nimemalizia hapa kwa kusema kwamba wakauacha mkutano wakamchukua Yesu vile vile alivyokuwa katika chombo. Wakati mwingine jifundishe kupotea kwa watu, lakini ukaonekana mbele za Mungu. Hiyo ndio kauli ambayo nilikuwa nasema. Ndio maana utaona kwamba mtu aliyekufa kwa sababu amepotea katikati ya watu anakuanga na udhamana wakati wake wa mazishi, kwa sababu anakuanga amepotea kwa watu. Lakini kama ameokoka akaonekana mbele ya Mungu, udhamana wake ukapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakauacha mkutano, wakambeba Yesu. Ndio maana maandiko yanasema wanaokaa mahali pasiri pake yeye aliye juu watakaa katika kivuli chake Mwenyezi. The secret place of God. Kama mapepo na watu wa mashetani wanakuanga na mahali pasiri pao, ndio maana unasikia kwamba kuna secret societies. Ujue kwamba hata Mungu ako na watu wake ambao wanawaingizanga kwenye sehemu kwenye secret place. Ndio maana maandiko yanasema those who dwells in the secret place of God they shall abide under the shadow of Almighty. Watakuwa katika kivuli. Sasa ukiwa katika kivuli cha Mwenyezi ina maana kwamba uko karibu na Mungu, maana kivuli cha Mungu iko pale pale. Kivuli cha mtu kinakuanga pale ambapo yule mtu yuko, na hapo ndio mahali pasiri pake aliye juu. Wakaamua kuacha mkutano, lakini wakambeba Yesu, wakawa karibu na Mungu, lakini wakawa wamewaacha watu. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Kila mtu aliyefanikiwa kuna mahali pasiri alipoenda, akuwe ni Illuminati ama Freemason ama akuwe ni nani, ujue kwamba huyu mtu kuna mahali pasiri alienda akakutana na ulimwengu wa kiroho, akaingia kwenye ulimwengu wa kiroho, na hapo ndipo alipata mafanikio yake. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Sasa nataka tupige hatua twende kwenye sehemu ambayo inafuata, ule mstari wa 37 nasema nini? Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Aha. Baada ya kuwa kile chombo kimeanza kutembea sasa, wakienda ng'ambo ya pili, maana walikuwa wanaenda kukomboa mtu ambaye alikuwa anakaa makaburini. Yule mtu alikuwa amefichwa kwenye ng'ambo ya pili, na hapa katikati kulikuwa na changamoto ya kufuka. Shetani akawa ameweka changamoto hapa katikati na vizuizi, ili kwamba asije akatokea mtu akaja akamuokoa ile jamaa alikuwa ng'ambo ya pili. Sasa maandiko anasema ya kwamba ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naomba nisikize kwa makini kuliko wakati wote ule. Wakati ule ambapo unapoamua kufuka ng'ambo ya pili, ujue kwamba aliyekuwa na kuroga, aliye na historia yako, yule babu yako ambaye alikuwa anaabudu mashetani, ile madhabahu ya babu yako ya mizimu, ujue kwamba iko na taarifa ya kwamba kuna ng'ambo ya pili unataka kufuka. Nataka niongeleshe watu wengi, wale watu ambao wameenda ushago msimu wa Krismasi. Niwaambie kwamba huko ambako umeenda kuna babu yako ambaye alikuwa anaabudu mizimu. Maana babu zetu ukianza kuhesabu ya Afrika, ukihesabu tu babu yako wa pili ama wa kwanza, ujue kwamba kuna madhabahu ya mizimu alikuwa anaiabudu kule. Na unapoenda kule huwa wanaachilianga vitu zinaitwa mountain spirit, maroho za kumonta maisha yako, ili waangalie ni nini ambacho umekipanga ama ni hatua ngapi umepiga. Kama uliokoka, labda ujue kwamba wewe ni adui hizo madhabahu za mizimu. Kwa hivyo wataangalia maisha yako waone ile hatua unataka kupiga 2026, na wakiangalia wataanza kuweka mitego kwenye njia yako. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye ambigirishaye jiwe litamrudia. Ina maana kwamba ukiona amechimba shimo, alijua utapitia pale na utazama kwenye shimo. Kwa hivyo aliangalia, akalengesha ile njia utapita, akaona kwamba huyu mtu kwenye mwaka wa 2026 ndio siku ambao ataweka biashara, ndio siku atapata ndoa, ndio siku ataingia. Kwa hivyo akaweka shimo. Maandiko yanasema achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye ambigirishaye jiwe. Ukiona anabigirisha jiwe kwako, ujue kwamba anakulenga vizuri. Aliona jieli unapita, akaamua abigirishe jiwe ili lije kukupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wale watu ambao wameenda ushago, unafaa ujue kwamba kuna mortal spirit ambao zimeangalia maisha yako kama umeokoka, na wanajua kile ambacho unakipanga, wamejua kile ambacho Umekiplan, maana najua kwamba umeshirikisha familia katika kile ambacho unataka kukifanya, walikuwa wanasikiliza. Na huu ndio wakati ambapo unafaa kujua kwamba kwenye kuvuka hiyo ng'ambo ya pili na kuendea hicho ambacho umepanga kukiendea, lazima umuhusishe Yesu, usimwache Yesu, maana kuna wakati watakuwekea mitego, watakuwekea vizuizi, kuna wakati watakufungia milango iliyo mbele yako ili usije ukafika. Sasa wakati ule ambapo Yesu walipoamua kuvuka ng'ambo ya pili, maandiko yanasema kukatokea dhoruba. Kabla hawajaamua, bahari ilikuwa imetulia, ilikuwa ya kawaida, lakini walipoamua ile bahari ikachafuka. Kwa hivyo wakati ule unapoamua, unapofanya maamuzi ya 2026, ujue kwamba ndio wakati ambapo bahari inachafuka, na lazima uwe na Yesu wako ambaye umembeba tu. Nasema Yesu, siwezi kukuacha, maana najua ya kwamba wewe ndiye mtuliza bahari. Najua kwamba wewe ndiye uliumba bahari na utaituliza wakati ule ambapo itaamua kuchafuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule walipoamua kupiga hatua ya pili, maandiko yanasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Sasa hapa kuna kauli ambayo imebadilishwa ambayo nataka nikushirikishe. Maandiko yanasema ya kwamba mawimbi yakakipiga chombo. Ujue hapa mbele kwenye mstari wa 36 tumeambiwa kwamba vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Kwa hivyo kwenye ile bahari kulikuwa na vyombo tofauti, kulikuwa na vyombo mingi, kulikuwa na merikebu mingi, kulikuwa na boat tofauti, lakini kile chombo ambacho Yesu alikuwa anasafiria, unashangaa kwamba ndio kinapigwa na mawimbi. Ile ndoa ambayo imebeba Yesu, ile ndoa ambayo imeunganishwa kanisani, ile ndoa ambayo mumeamini Yesu ya kwamba ndiye amewezesha, ukashangaa kwamba ndio inapigwa, lakini wale ambao walioania kule mbaa wametulia, ndoa zao ziko sawa. Ile biashara ambayo ulitoa fungu la kumi ukatoa sadaka, ukashangaa kwamba ndio inapigwa sana na shetani, ndio haina faida, lakini ukashangaa kwamba ile biashara ambayo yule alianzisha alienda kwa mganga inatembea kabisa. Mara nyingi unapookoka ujue kwamba unakuwa ndui wa shetani, na kile ambacho unachokianzisha ujue kwamba uko na ndui yako. Maandiko yanasema ya kwamba kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na yeye mwenye nguvu ndiye anauteka. Labda kabla wakati wa Yohana Mbatizaji, wakati wa Musa, vitu vilikuwa vinapatikana bure tu, tena kwa urahisi, lakini kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji lazima zipigwe na lazima zipigwe ili ushinde. Ndio maana wakati ule ambapo walipochukua hatua ya kupiga kwenda ng'ambo ya pili, maandiko yanasema ya kwamba kile chombo walikokuwa wanasafiria kikaanza kupigwa na dhoruba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo wazo ambao liko na Mungu ndani yake, ujue kwamba kuna wakati litapigwa vita, kuna wakati litapitishwa kwenye moto, litapimwa vizuri ili uonekane kama utawezea. Najua kuna mambo mengi umeandika kwenye kitabu, nasema 2026 kuna mambo nayafanya. Lazima umshikilishe Yesu, kwa maana kuna wakati ambapo dhoruba itatokea, kuna wakati bahari itachafuka, kuna wakati mambo yataanza kwenda kinyume chako, lakini kama ukiwa na Yesu, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Ni hakika kwamba utashinda. Maandiko yanasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Na yajua mawazo nao kuwazia, mawazo ya mema na si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku za mwisho. Mungu anakuwazia mema. Shetani najua anakuwazia mabaya, lakini ujue kwamba Mungu anakuwazia mema. Vyombo zilikuwa mingi kwenye ile bahari, lakini kile chombo ambacho kilikuwa kimebeba kusudi la Bwana kikapigwa na dhoruba, kikaanza kuzama. Kuna watu leo hii wanazama kwa sababu wamembeba Yesu, kwa sababu wamebeba kusudi la Bwana, kwa sababu wamebeba ministry kubwa, kwa sababu wamebeba nyota kubwa ambazo zitakuja kusaidia watu, kwa sababu wamebeba biashara ambazo wanatoa fungu la kumi, kwa sababu wamebeba ndoa ambazo Mungu yuko ndani yake, kwa sababu wamebeba kusudi la Bwana, kwa sababu ndani ya tumbo zao wamebeba watoto ambao watakuja kusaidia dunia, watakuja kusaidia ufalme wa Mungu. Wanapigwa vita sana. Nataka nikuhakikishie siku ya leo ya kwamba kwa sababu moto umewaka sasa, kile ambacho kimepangwa kinyume na maisha yako, naanza kusabaratisha na kataa kila mipango yote ambayo shetani amepanga juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, ukapate kupiga hatua kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai.
Naondosha vizuizi kwenye maisha yako, kwenye njia yako, ile milango iliyofungwa mbele yako ianze kufunguka. Anza kuona matumaini, maana kuna matumaini ya mti ya ukikatwa utachipuka tena, na wala machipukizi yake hayatakoma. Kwa jina la Yesu Kristo, barikiwa, tupatane.